Or good night wherever you are watching from. Kama kawaida ni Doreen. So kama we ni mgeni hapa, remember to subscribe, like, then share this video. Guys, nimekuwa nikiwa nimekaa kwa nyumba, akaniambia ako my area, msitake kujua area ni wapi. So nikaona wacha nifike juu ameniambia nakuja kuweka meno, wacha tuone. The other time mliona alikuwa na meno ikaitishwa, ilikuwa meno ya Senior Dave akaitishwa na alipeana. So it's like amepata pesa leo, ameamua kuja afanye nini? Aende akaweke meno. Okay, come guys, twende tukaone, akaekewe meno, ache kukuwa na mapengo. Alikuwa amepewa meno ya bure, meno ikaitishwa. So guys, hii ni clinic ambayo ameitwa akuja afanye nini? Aekewe meno. Hebu tuone ni wapi kwanza. Hebu tukaingia, come with me guys. Ni huku ndani. Have a seat.
A few moments later.
Guys, tumeenda pale, tumepata watu wamejaa, so we have to wait. Pita tu. Tunafaa kungoja kidogo because tumepata line. First serve, first come, first served. So kuna watu wanakuwa served huko ndani. Ngoja kwanza washughulikiwe then tuingie. Aekewe meno, aache kukuwa na mapengo. Then guys, a lot is happening. Najua mtaenda kwa mingi. Oh, sijui nimepewa mafuta ya Illuminati. Acha nini na hizo vitu. You trust. As you know, kule kwa Senior Dave saizi wanamon, kuna anaitwa Pastor nani? Elijah. Mbona Elijah amepoteza mama? May her soul rest in peace. Hatujuangi ya kesho cause hata you never know. Maybe kesho ni kwa kule mwingine. Hiyo ni safari ya kila mmoja. So guys, mi sitaenda kwa mambo mingi. Tuone Dante ataekewa meno saa ngapi na ataekewa aje, sijui kama atakubaliwa kwa kamera ama watakubali, but anyway guys, niko hapa already, director Lee yuko kule ndani na niko tu hapa kufanya intro. So guys, stay tuned, tuone kutaenda aje, tukutane kwa next video.
2,000 years later.
Guys, this is Director Lee. This is Director Lee. Anataka kufanyiwa root canal. Anafanyiwa root canal. Oh, get prepared. Sijui nani anasikia kutense kama mimi. Guys, huyu ni doctor amesema hataki kamera, so nitachukua bila kumulika.
Mbona hataki kamera?
Hataki kamera. Unajua si kila mtu anapenda kamera.
Nasikia mdomo yangu iko na mawe. Oh, nivae goggles. Kwa nini wait, wait.
Director uko aje? Hebu ambia watu hi kwanza.
Oh guys, hi, niko poa. Kuna watu walisema sitaweka meno.
Senior Dave alichukua meno yake.
Guys, hata
Unajua in this case tukikosana unakujia meno. So anachukua meno ingine.
Nilisikia aliuliza mpaka Jerry 10K yake alimpatia act kama mtu wa Illuminati.
Hiyo ni kawaida. Unajua hata watoto kwa nyumba wakikosana kwa like nirudishie ile chapo yangu nilikupatia ama mandazi.
Lakini yes.
So unajua pia unaona pia Malaika ameitisha vitu zake. So in this case ni tukikosana unanirudishia, but anyway ulifanya vizuri kumrudishia so that msivurugane juu ya kitu kidogo. Kama ni yake basi na akachukua ni vizuri. So leo unafanyiwa root canal, si kuwekewa meno.
Leo siekewi meno because of the crown wanaweka crown tatu, so lazima nifanyiwe root canal kwanza ipone, then the next week nikuje niekewe sasa meno.
Okay. We, ikitu guys,
Yeah, so ni process. Kuna mtu nimeona fan fulani ananiambia, "Oh, ulisema within 2 days utakuwa umewekewa meno, mpaka sasa hivi bado ni mapengo." Haelewi process ya kuwekewa meno.
Oh, aki mafans.
Unaona?
Mafans niliwaambia mko neutral, mwache kuvuruga sana.
Alafu Doreen, ukiaddress mafans waambie mimi sifight mafans, hata sifight mtu yoyote.
Eh, okay.
We are fighting ukora ambayo iko online. We are fighting the online scam. We are fighting people who are stealing from the public, innocent people.
Mhm.
Kuna watu kama for example, we thank God for the few wenye wamefunguka macho Wanakuja wanatuambia, director, mimi nilikuwa nimepotelea kwa hii michango, hata nakosa kusupport my own family na support nikilala nikilia ati mtu amekidnapiwa.
Okay.
Kumbe jamaa akitoka pale anaenda nyuma ya kamera, anaenda nyumbani, analala, pesa yenye umechanga mtu anaenda kuenjoy. Eh?
Director, najua kuna watu watauliza maswali, but wacha tuone, labda kama utakubali nitakuinterview kwa channel yangu.
Uh-huh.
Kuna maswali mengi watu wanajiuliza. Like in this case, unajua umekuwa director pale kwa Senior Dave na labda unajua mambo mengi, kuna mengine yale unasema basi uko na uhakika, in case upelekwe ndani utasema this is true.
Yes. Mimi hakuna ndani naweza pelekwa bana.
Eh? 'Cause unajua mimi siwezi sema ati oh, nasema ni ukweli ama ni uongo, 'cause vitu ambazo zinaendelea pale I don't know.
Unajua? Endelea tu.
Vitu ambazo zinaendelea pale ni wewe unajua kama director.
Yes.
So kama anawaambia kumaanisha basi anajua kile anasema. Like sisi we know nothing, nothing kabisa.
Unajua Doreen, if at all everything yenye nimesema ni uongo, mi ningekuwa sahi ndani. Kama kweli Freddy angekuwa DCI, ningekuwa nishapiga risasi ya matanga.
Eh?
Unaona?
Ungekuwa amewekelea ile ya haka.
Yeah.
Nataka tuanze.
Okay.
Okay guys, eh? So hapa ashagandishwa. Amegandishwa meno. Amedungwa ile ya kugandishwa. Process inataka kuanza.
Unaweza simama tu hapo, focus na mimi Doreen. You be
Dokta, uko sawa nikikuchukua?
I don't know if I'm comfortable.
Just unichukue mimi, uchukue tu mimi, usinichukue yeye.
So what we can do, because amesha record tukianza, I don't want her to record the procedure.
Oh yeah, sure.
Okay.
So unaweza pause recording. So ile kitu nilikuwa comfortable nayo ku record recording ile kuweka ile meno.
Ile kuwekewa meno. Sawa. So Doreen, wewe unaweza cut, just cut.
Yes.
Pause, yani just pause it.
Yes, wacha tufuate rules za hospitali. Doctor hataki to record the procedure. So let me cut, tutaendelea from there.
Many months later.
So guys, tumemaliza. Here is the hospital na huyo ni director Lee, anaweza kuja, ameweza kumaliziwa kufanyiwa root canal. So wacha tuone kutaenda aje, maybe next Saturday atamaliza. Guys, here is the guy.
We. Sasa siwezi ongea.
Mdomo imekuwa mzito.
Ni mzito kama mawe. Ile mawe yenye wanaita weka mawe, weka majembe.
We.
Sasa I can't talk actually.
Nisikia Ndola akisema weka mawe.
Anyway, oh, una record?
Hebu ambia watu something before we end the video.
Okay, so guys, nashukuru actually through this Elephant Dental Clinic, mkiona hapo wanaitwa the epitome of dental solutions. Yeah, nimefanyiwa root canal today. Nimefanyiwa root canal, sijui kama naweza tumia mic because naongelea mbali. Okay, sijui kama nasikika. Yeah, so guys, nimefanyiwa root canal. I think nimemaliza process yenye imebaki kuweka meno sasa, kuweka jino ambayo walikuwa na treat, kuja niekewe crowns na pia niekewe hilo jino. So hiyo process ni ya next Saturday. I think Doreen will be there pia aweze kuwaletea hiyo video muweze kuona. Nashukuru sana Doreen for coming. Yeah.
Okay, before to end, kuna swali nilikuwa nataka nikuulize.
Aha.
Sasa hivi Pastor Elijah ameweza kupata mazishi na umekuwa against vile vitu vimekuwa kwa Dave.
Yes.
Kuna watu watauliza pia hiyo ni kipindi. Juu watasema hiyo ni matanga. That hiyo ni matanga. Lakini sasa kuna watu watasema umekuwa ukisema ni vipindi. Sasa saa hizi juu mamake amekufa, hiyo ni kipindi pia.
Okay, sisi tukikuwa against, tumekuwa, naona hii mic inasumbua, inawaka ikizima.
Utawajibu aje?
We've been against hii michango ya online na hiyo michango actually what we've been against ni hizi fake missions za Senior Dave. But when it comes to real life situation yenye mtu anahitaji mkono wetu, hatuna budi, hata wanasema hata kama adui yako pale, na hatuna uadui na mtu yoyote. When it matanga lazima tusaidiane because sisi Waluhya huwa tunasema that Malika novohasio.
Yes. Yes.
Najua unaelewa hiyo narrative it means. So it means that matanga ni ile hali mtu akipata msiba hatuna budi kwenda pale tumuoneshe mkono wa kusaidiana. So what I mean is kama kweli mchungaji huyu Ambayo mnamuita mchungaji ampoteza mamake na ni mtu mnajua.
Okay.
Nimeona nani, Senior Dave amepost namba yake. Fika pale, hata kama mimi watu walidoubt matanga ya mama Exposing, you remember?
By the way.
I make a move niende kule ili watu wapate kujua ni ukweli na wache hiyo ujinga yao.
Yes.
So mtu akifariki ama mtu akipoteza mpendwa, tusichukulie mzaha. Ha?
So guys, hivyo ndio direct sema na mmesikia, mwambie pole sana kwa wale ambao watachanga na mchange juu hiyo ni matanga. Mambo ingine na ingine, mambo na vurugu ya online hatutaweka hapa, na mambo ambayo inaendelea online ni hao watu wenyewe wanajua, plus director plus wale wengine. Sisi kama mafans kazi yetu ni kuwatch na kusikiza. Na kuna mtu atauliza, Doreen, kwa director maybe unapiga Dave vita. Niliwaambia kama watu wamekosana, mimi kosana na mtu na si vizuri kusaidia wengine kubeba mizigo.
Na hata point of correction, mimi sijakosana na mtu yoyote.
Okay.
Nataka hata Senior Dev akikuja hapa tutakula naye meza moja. Mimi sijakosana na Senior Dev. In fact wao ni majirani zangu. Studio yao iko pale, hao watu wenye wanapiga vipindi pale. Elijah anaishi Kiganjo, huyo mwenye amesema ampoteza mamake. Brava anaishi Kiganjo. Nani Elvis anaishi Kiganjo. Charles anaishi Kiganjo. Fake DCI Fred, na nitazidi kuwaambia Fake DCI Fred anaishi Kiganjo. Hao watu wote ni maneiba zangu, hakuna mtu nimekosana naye. Ile kukosana kwangu nao ni wanaibia watu. Hiyo tu.
Okay.
But when it comes to other things, real life situation, wacha tusaidiane. Hatuna uadui wowote.
So guys, mmesikia hivyo ndio venye mambo imeenda, na mi sitaongezea kitu kingine. Wale watasema ni Illuminati ishindwe, hakuna kitu kama Illuminati. Na watu wa Mungu, because I'm very sure kuna wengine wataongea vibaya. Wakati mama Exposinga alikufa, kuna watu waliongea vibaya sana. Nani Elijah, mjue hii ni njia moja, na msiba ikipatikana mweke jokes aside. Na mambo na Illuminati, please mwachana na hiyo story, mjiweke kwa maombi sana na tuombeane, kwa sababu ni kama kuna shetani ameamuka. YouTubers wameanza kupoteza wapendwa, cause mlisikia pia Jerry alisema, sijui alisema ni shosho yake
Lini?
juzi ama ni jana alisema,
Ah, sijaweza kusikia hiyo, hajaniambia. Sijui, I don't know.
ama mimi ndio sijui nilisikia vibaya.
Maybe nitamuuliza.
Guys, muombee tu sana, sio kuzuri, na mkuwe na siku njema. Thank you so much. Bye bye.
Bye.
Tukutane tena.